Na mtazamaji, tusalie kwenye misururu hiyo ya kampeni ambapo mgombea urais wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga amesema uchaguzi mkuu wa mwezi ujao utawakomboa Wakenya, huku akiwahimiza kuunga mkono azma yake ya kuwa rais wa taifa hili. Raila ambaye kwa siku ya pili amekuwa akiwarai wakazi wa Nairobi kumchagua, aliongeza kwamba wapinzani wake hawana jambo lolote geni.
Mgombea urais wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga na mgombea mwenza Martha Karua wamezuru maeneo ya Lang'ata, Kibra, Makongeni na Embakasi miongoni mwa maeneo mengine ya Nairobi kutafuta uungwaji mkono miongoni mwa wapiga kura milioni 2.4 wa jiji hili. Raila amewarai wakazi wa jiji la Nairobi kujitayarisha na uchaguzi usio wa kawaida mwezi ujao ambao wameufananisha na uchaguzi wa mwaka 1964 na ule wa 2002.
Tunataka tupunguze mzigo, sivyo? Sivyo? Na anayeweza kupunguza mzigo ni Azimio la Umoja. Nikisema Azimio mnasema inawezekana. Azimio!
Wakipigia umaarufu muungano huo, Raila na Karua waliahidi kukabiliana na ufisadi endapo watashinda uchaguzi ujao wa Agosti.
Serikali ya Azimio itafanya bidii kuona ya kwamba mazingira yenu imebadilika, maisha yenu imebadilika. Na Igathe, nikwambie, ukikosa kufanya hiyo kazi, kiboko ya baba itakukuta.
Vijana, siku hii hakuna ya kulala. Siku hiyo vijana mnakesha mpaka kura ihesabiwe, mpaka itangazwe.
Wawili hao pia waliahidi kupunguza gharama ya maisha na kuzindua mpango wa afya kwa wote pamoja na kujenga mpango wa kuinua jamii zisizojiweza. Viongozi walioandamana na Raila walizungumzia haja ya kuwa na kampeni za amani bila kutoa vitisho.
Hizi barabara zote ndani ya slums zitatengenezwa vizuri, yote zitakuwa nywee. Tutasafisha ile Nairobi Dam ili iwe tena dam pale mtu anaweza kwenda kufanya swimming huko ndani yake.
Gichuki Wachira, Darubini.